Huduma bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina ninaitwa Tomaso Mwendawila Zambi. Wazo langu kutokana na msongamano wa wanafunzi Mwanda ambao ni sisi tumewazaa na hapa pia na mkondo mwingine tunaowaza. Mawazo yangu ningetamani sana, pamoja na kukosa high school, tuitaka tukijenga tukiwa na shule tatu, manake Mwanda na hapa na Msanyila nyingine ambayo tunataka kuiunda, kwamba tuje tuombee iwe ni sekondari ya kawaida, ila watoto wetu wanaotoka Mwanda, wanaotoka Msanyila hapa na shule nyingine hii ambayo tunataka kuianzisha wasome hapa. Ndio ilikuwa wazo letu na ndio ombi letu kwa mawazo yangu.
Emmanuel Mwashungwe ni mkazi wa hiki kijiji. Tusije tukafanya ile ya hospitali uweze kumpeleka mgonjwa katibiwa wewe mzima. Tuangalie walioathirika kwanza. Tuna athari zipo hapa kwa wanafunzi hao wanaokaa 260 na ndio tutibu ugonjwa wao. Tunataka tutibu ugonjwa wa mbele wa sekondari wakati hatujawatibu hao watoto, tutatoeje watu bora? Mimi ninachoona yale magofu tukisema tuanze kujenga upya hapa, na maana yale magofu tusahau, maana lazima tutekeleze kwanza mradi huu hapa ndio tuje tuanze kufikiria huko. Na huko mvua zinanyesha, magofu yale hana kazi, watu sijui wanafugia nguruwe mle, sijui manguruwe yanakaa. Hebu njoni tuendeleze mradi ambao umesimama. Tusianze kutengeneza miradi 12 alafu mwisho wa siku tunaonekana kijijini ni kama hatunazo. Tunazo jamani. Hebu njoni tutengeneze nguvu pale. Madarasa yale pale wamedai kuna vyumba 6. Yale majengo yako mawili tuendeleze. Tukiendeleza na mengine tujenge matofali hapo pale, kila kitu kipo pale. Kwa nini tutengeneze nguvu nyingine wakati nguvu ipo kule? Njoo tutibu walioathirika sasa hivi au tutawakuta kesho.
Mimi kwa jina naitwa Benson Kasekwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mjumbe mmoja amezungumza tutakuwa ni mashujaa wa magofu. Ile shule nayo ilikuja kwa utaratibu wake. Mimi nilikuwa naomba tunapotarajia kupeleka watoto wale lazima watoke bora hapa. Watoto 220 kwa darasa ni uchungu mkubwa. Ni vizuri tukaanza kujenga, tumalize kwanza shule ya msingi ndipo tuanze kufikiria mambo ya sekondari. Na hata kama tuna haja ya kujenga hapa shule nyingine, mimi naomba tuboreshe msingi na msingi wa watoto watakao kwenda sekondari. Msingi wa watoto wanaokwenda sekondari lazima watoke, tuboreshe hapa. Kwa hiyo mimi naomba, na hali iliyofikia mwenyekiti, na kwa taarifa yako nilikuwepo hata juzi, msisitizo mlioutoa na kwamba tunatakiwa tuharakishe, naomba tumalizie ile jengo.
Langu naitwa Nehemia Kibona, ni mkazi wa kijiji cha Msanyila. Mimi mawazo yangu, sisi kinachotuumiza kijiji, tumebuni miradi mingi kwa kutumia nguvu za wananchi. Ukiangalia yani kama asilimia 45 hakuna uliokamilika. Baadaye tutajiita sisi ni mafundi wa kujenga mapagara. Sasa sisi tukawa tunaomba sasa, mheshimiwa, kwa sababu ile pale ishaahirishwa, wakasema pale tuhamishe tupeleke makao makuu ya kata. Tunaomba tupeleke nguvu yetu pale.
Na mimi nilikuwa na wasiwasi kwamba kwa sababu wamesema tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, labda tutajenga pale pale, tutavutia kule au kule. Sasa kumbe tunatakiwa tujenge shule nyingine. Kwa hiyo kumbe haina ulazima wa kwamba ikae jirani na hii. Hata mkitupeleka pale tutajenga kwa muda mfupi sana, kuliko tukawa tunajenga mapagara tunayaacha, tunajenga tunayaacha, yani inatuumiza sisi.
Kulingana na kwamba kwa bahati nzuri tumepata shule tatu ikiwepo Mwanda, Msanyila na hii shule ambayo tunatarajia kuijenga. Kulingana na adha ambayo watoto wanapata, mimi nilifikiri hii mkondo wa pili ambao inatakiwa tuupasue tena kutoka Msanyila tuupasue vile vile, kwa maana ya kwamba ile ambayo ilikuwa high school ibaki vile vile, tuiombee kuwa sekondari ya kawaida ya kuanzia form 1 hadi form 4. Kwanza ukilinganisha si vizuri sana. Sasa tumepata fursa hii kwamba sasa tunge hizi shule mbili manake zina uwezo wa kuunda sekondari ya kawaida moja ambayo tungeunda hiyo kutokana na shule hizi tatu. Kwa hiyo nilifikiri mimi kwa mawazo yangu, lakini kwamba tungeendelea kujenga mkondo wa pili hapa ili kule tuombee hiyo sekondari ya kawaida. Ndio ilikuwa wazo langu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Majina yangu naitwa Noel Ezekiel Kabuje, ni mkazi wa kijiji hiki cha Msanyila. Mimi wazo langu ndugu mwenyekiti, kwa kweli kulingana na uwingi wa watoto wetu hasa shule ya msingi Msanyila, na kulingana na kwamba leo hii tumekubali kuwa sasa tujenge mkondo mwingine wa shule ya msingi Msanyila, ambapo sasa ongezeko la watoto wetu hawa tunahitaji wakati mwingine tuwe na shule ya O level kuanzia form 1 4. Sasa pale tulipokuwa tumeanza kujenga shule ya I level ambayo ni kidato cha 5 hadi 6, tunaombea kwamba ndugu zangu katika hili leo hii kwa watoto hawa mahali pale tupange baki vile kwa kuombea nini sekondari ya form 1 hadi 4 ili kwa baadaye ndugu zangu sikieni, nalindwa ndugu zangu. Leo hii sijamaliza hoja, sijamaliza hoja ndugu zangu.
Sikiliza, malizia hoja.
Hata hoja yangu ni hivi ndugu zangu.
Amalize basi.
Ndugu zangu, naomba nimalize hoja yangu. Naomba nimalize hoja.
Sanyila wewe. Naomba basi kama yule alivyoanza kusema, yule pale wa kwanza hakuna aliyepiga kelele.
Yeah. Ndio.
Yale mawazo yalikuwa hajapitishwa, ile alikuwa na watu, ndio? Kila mtu aseme, hatujaamua bado. Mimi si ndio mwenyekiti wetu?
Wana Msanyila, kuwa tayari tukishapata shule ya Olevo hapa kijijini. Leo hii ndugu zangu, umbali mtoto anayetoka Ndolezi karibu na Iwalanje kwenda Itepula tumempunguzia adha. Leo hii mtoto anayetoka Kaewa karibu na Magamba tumempunguzia adha ya kwenda Itepula, japo nilizomea tu katika hoja hiyo. Ndio ilikuwa wazo langu mwenyekiti.
Wewe nenda jenga hoja, achana na habari ya kuzomewa.
Asante, ndio ilikuwa hoja yangu.
Mawazo yangu mimi ni kuwa kwa sababu tayari wananchi wa Msanyila tumetumia nguvu ya kujenga ambayo tulitaka kwamba iwe high school, na kwa maana hiyo kwamba kwa sasa tena sio high school, kwa sababu high school tena imehama imeenda katika kata Igamba. Kwa maana ya kusema kwamba kwa sababu nguvu hii ni kata Igamba, imeenda Igamba kule kwenyewe.
Hii ni kata ya wapi?
Kwa maana ya kusema kwamba mwananchi tumetumia nguvu kubwa na tumeona kwamba nguvu hiyo inaenda kupotea sasa, kwa sababu tayari madarasa tumeshajenga ambayo tuiweke kwamba ndio yawe high school.
Nenda kuweke.
Tunataka kwamba hayo madarasa ndio sasa yakae mbadala kuwa high school, yakae madarasa ya shule ya msingi, na mengine pale tumeweka msingi, basi yale yaendelezwe, kwa sababu bado kuna tafari za kuzidi ambao darasa lingine linaweza kujengwa, na mengine ambayo tunaendelea kuchanga yachangiwe, tuchange sasa ili tuendelee kuongeza madarasa mengine. Ndio hoja yangu mimi peke yangu.
Haya.
Tuweze kuliharakishia hili zoezi kwamba watoto wasiendelee kubanana kule kwenye vyumba, kuja kwanza kujenga msingi mpaka kuja kufikia hatua ya kupaua. Kwa kuwa moja ile pale tayari imeshakamilika, limeshaisha kabisa kuanzia chini mpaka juu, imebaki tu bati. Tungelikamilisha lile pale, tuendelee na kujenga mengine ya upande wa pili, kwa sababu mara ya kwanza ile amani ilipita hivi na huku. Lile kule lingine ambalo bado liko hata halijafikia mtambao wa panya, nalo tuliendeleze, tuyafunge ili kusudi tukamilishe kwa uharaka zaidi kuliko kwamba tuanze kuanza upya,
Unaandika mtafari.
ili kusudi tusijicheleweshe muda kwa ajili ya kuanza upya. Na ambacho kitasaidia zaidi, kwa kuwa wananchi hatujakataa kujenga madarasa, Tukiondoka na ile nguvu ambayo tutaka tuianzie hapa, tukienda nayo pale, sina imani kwamba miezi mitatu inaweza kaisha. Lakini tukisema kwamba tuanze upya, tutakuwa tunavunjana nguvu kwa sababu tutakuwa tunaliona pagara lile pale hatujalikamilisha. Angalia hata vyoo hivi hapa bado havijakamilika. Hapa niliposimama hapa itakuwa kiwe ni choo, hatujaikamilisha. Tukianza tena vyumba vingine, naona kama tunavuta muda. Tungeanza kule tukamilishe, tuchimbe na vyoo kule kule kwa nguvu ambayo tunayo hapa. Vyoo kama yani ambavyo vinaweza kutosha madarasa kama hapa. Tukija siku tatu tunachimba mashimo tunamaliza.
Kwa majina naitwa Martin Tuya, mkazi wa Msanyila. Hoja iliyopitishwa na baadhi ya wananchi ambao wameazimia baadhi, lakini naiunga mkono.
Wananchi wamesema mawazo mawili. We ipi unayoiunga mkono?
Ndo nakoelekea sasa. Naiunga mkono ile ya kwamba tunapopachua tulikuwa tunaomba, lakini tupachue ile kwa sababu umesema ni shule nyingine. Tupachue jini, tupachue ile shule tuimalizie ile iwe ni kama madarasa, kwa sababu ile itaturahisishia madarasa kuanza kujenga upya. Maana tukipachua kuanzia darasa la kwanza, la pili, la tatu, angalau akahamia kule, tutakuwa tumebalance na nini, na tutafanya muda mchache, angalau watu wakitumia nguvu zao watakuwa na moli ya kwenda kwamba kila kitu ambacho tunakifanya kinaenda kutimia, kwa sababu hata imeahirishwa advance. Sasa watu kilichokuwa kinaleta sana sana hoja hapa ni swala la mtu ameona jengo limesimama. Baada ya kuliona jengo limesimama, afu ameishia tu anaangalia, afu tena anakuja tena kuanzishwa tena upande mwingine. Ndio swala ambalo lilikuwa linaleta labda wananchi walikuwa hawaja nani.
Mimi kwa jina naitwa Monica Lai Munziela. Ombi langu mimi mama mzazi wa watoto, ninaomba watoto, msongamano umezidi hapa Msanyila. Ile nguvu yetu tuliyoiweka pale high school, ningeliomba kama itakubalika, mimi hapa mzazi wa watoto tuende kuboresha pale ili watoto waende kusoma pale. Tunapotafuta shule ya tatu hii tuwe tumeboresha pale. Ndio ombi langu.
Nipa nafasi.
Jina lako?
Naitwa Ricardo Filipo Mtega. Ombi langu na taarifa nyingine nitakayosema. Ile shule ililetwa na wanasiasa. Tukaanzia kununua tube wakati hatuna baiskeli. Hilo ulilisema, mimi liliniuma sana lile. Ila na nyuma tu tunakumbushia. Ile shule nilikuwa naomba mheshimiwa mwenyekiti, yaani kama ni shule ya sekondari kuja Msanyila itakuja tu. Yaani tumalizie pale shule ya sekondari itakuja. Kama tukienda kwenye utekelezaji tumalizie ile shule tuongezee madarasa basi.
Hapana. Eneo nini ni? Sasa nataka tuje kwenye mtizamo. Hapa wapo wanaosema tujenge shule mpya, sawa? Yaani kwa kifupi wote mmekubali kujenga shule mpya. Wapi inajengwa ndio kwenye hoja. Kwamba hoja ya kwanza tukijenga kule tutakuwa tumepata shule ya pili. Hapa ibaki kuwa kidato cha 5 na 6 au form 1 mpaka form 4. Hoja ya pili ambayo ndio ya vijana wengi eti kwamba tujenge shule lakini tumalize kwanza maboma tulio nayo. Wao wana hoja mbili nazoziona kwa macho. Ya kwanza, tayari tuna majengo ili limekamilika, kama kukamilika kupungufu wake ni kidogo sana, kuongezea mstari juu kidogo tu ili fanane na ulimwengu wa leo. Hilo lilipofikia ni kumalizia kidogo kupiga linta, si ndio? Nalo litakuwa limefungwa limekamilika. Kama ndivyo, katika idadi ya vyumba vyetu 16 na ofisi yake, tukichukua hivi vitakuwa vimebaki 10. Si ndio? Tunamaliza tu mistari tunaongezea juu, si ndio? Ndio ilikuwa maana yenu. Haya, nataka niwaulize wanaosema shule tujenge mpya kule, wanyoshe mikono juu. Haya, moja, hesabu hivyo, wanyoshe hivyo hivyo. Nyosha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Haya, wanaosema wanataka shule hiyo mpya iendelezwe kwenye shule hii iliyokuwa imeanza hapa tulipo, wanyoshe mikono juu.
Mboga hapo wachache wanaanziaga miguuni, lakini tulio wengi tunaanzia hapa, si ndio? Katika hali ya kawaida hatuwezi tukaanza nyumba kupaua kabla ya kujenga msingi, si ndio? Mnanielewa wengine nyinyi? Mnaelewa maana yangu? Hatuwezi kupiga bati kabla ya msingi na ukuta huu kuinua. Naongea nusu nusu hivi, lakini wengine mtakuwa mnanielewa. Kwa hiyo maana yangu ni hii bwana mzee, hatuwezi tukaanza juu kabla ya wapi? Ya chini. Hapa chini lazima tupaimarishe. Ndio Kiswahili changu. Serikali na mimi nimo ndani yake. Lakini shule hii hapa huwezi, na mngekuwa wa kwanza Tanzania kwamba ninyi mmeanza tu pa kidato cha 5 bila form 1. Isingewezekana. Mnanielewa? Lazima mwanze kama ninyi wa form 1, labda mweke na form. Ila inawezekana mkaanza na kidato cha kwanza mpaka cha 4, mkabadilisha kutoka cha 4 kwenda cha mkafuta cha kwanza. Mmenielewa? Kama ambavyo sasa hatuwezi kuanza na form 1 bila kuwa na shule ya msingi. Mnanielewa? Lazima tuondoe utitiri ulioko pale ndani. Sawa? Vyovyote vile tutakavyotafsiriwa. Najua wengine watachukia. Lakini katika akili ya kawaida, wapendwa na ndugu wananchi wa Msanyila, lazima tupige muda wa budget yetu. Tutakachokifanya hapa, tutachimba msingi. Sawa? Upendo sipendo, tutachimba nini? Msingi. Ndio maamuzi ya wengi. Si mmepiga kura wenyewe? Msanyila juu. Shule mpya juu. Tutachimba msingi pale wa vyumba 4, tutachimba msingi wa vyumba tena vingapi? 4. Tutakuwa namalizia na darasa hili huko. Sawa? Wakati huo huo lazima tuongeze akili. Hili hapa tutaliinua mistari yake iongezeke juu, tuanze kupaua kwa bati zilizopo. Sawa? Dhamira yetu, dhamira ya serikali, kwa sababu bati si tunazo hapa?
Zipo, zipo.
Tuna bati za mwaka 2013 14 mpaka leo zinaoza. Si uchawi huo?
Uchawi. Uchawi huo.
Msanyila oye! Msanyila oye! Hizo bati ni serikali ilitoa kupitia mfuko wa jimbo. Mnanielewa? Kwa ni bati za umma.